Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa hoteli ya Golden Tulip ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, amesema juhudi hizo zinafanikisha kukuza sekta mbalimbali ikiwemo ya utalii inayotegemewa kutoa fursa nyingi za ajira. Mheshimiwa Majaliwa amefahamisha kuwa mradi huo unaokwenda sambamba na juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuimarisha uwanja wake wa ndege ili kutoa huduma bora za malazi kwa wageni wanaotumia uwanja huo.
Tangaza utalii huwa tunatangaza pia na fursa nyingine zilizopo kwenye nchi. Utatangaza pia sekta ya kilimo, utatangaza pia kuimarika kwa sekta ya viwanda, utatangaza pia na fursa ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na wenyeji wetu. Kwa hiyo kupitia matangazo yenu nchi yetu itapata mafanikio. Na kwa upande mwingine sasa, wamiliki wa hoteli na nyie muendelee pia kuhakikisha kwamba mnafungua fursa za utalii kwa ujumla wake, mnajiunganisha na wanaofanya kazi za utalii kutoka nchi za nje ili na wao waweze kutuletea watalii zaidi hapa kwetu. Mafanikio tunayopata sasa kupata watalii wengi ni kutokana na kuwashirikisha wanaoendesha shughuli za utalii walioko nje ya nchi. Tuimarishe sekta hiyo ili kuleta watalii zaidi.
Waziri wa Fedha Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema hoteli hiyo inaenda sambamba na ukusanyaji wa mapato na kuwataka wazalendo kuendelea kuwekeza Zanzibar.
Hii ni hatua kubwa na ya kupigiwa mfano. Kujengwa na kukamilika kwa mradi huu maana yake ni kukusanya fedha, na sisi Wizara ya Fedha ambao ni wakusanyaji wakubwa wa fedha tunangoja kwa hamu kumalizika kwa hoteli hii ili hizo fedha tuzikusanye.
Afisa mtendaji mkuu wa Royal Group of Company Hassan Mohamed Raza amesema hoteli hiyo ina vyumba 61 na kumbi 3 za mikutano, ina hadhi ya nyota 4 na ujenzi wake umeanza Februari 2019 na unatarajiwa kumalizika Septemba mwaka huu.
Nembo ya Golden Tulip ni sehemu moja ya kampuni ya pili kwa ukubwa duniani kwa upande wa hoteli, ikiwa chini ya mwavuli wa Louvre Hotels ambayo inamilikiwa na Shanghai Municipal Council. Mtandao huu wa mahoteli unazo hoteli zaidi ya 8,000 duniani kote kutoka bara Asia hadi Marekani kaskazini na kusini. Kwa hivyo, kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vinavyosimamiwa na mtandao huu wa mahoteli, Golden Tulip Airport Hotel Zanzibar italazimika kufuata na kutimiza vigezo bora vya hoteli katika sekta ya mahoteli duniani.
Ujenzi wa hoteli hiyo unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 19.55 ni wa kwanza kujengwa katika nchi ya ukanda wa Afrika Mashariki. Mimi ni Afwa Hamad wa ZBC.